Kuna vyakula ambavyo katika miezi 6, katika kile kipindi cha kwanza kumlisha, mzazi hashauriwi kumpa mtoto au kwa kiasi kikubwa. Mathalani maziwa ya ng'ombe si mazuri sana kwa mtoto ambaye ana umri chini ya mwaka mmoja. Kwa nini? Ni kwa sababu yana calcium nyingi ambayo kwa umri ule wa mtoto hataweza kuchakata ile calcium na kutoa nje ya mwili. Kwa hiyo anaupa figo kazi ya ziada. Lakini pia vyakula vyenye chumvi nyingi na vyakula vyenye sukari nyingi mtoto asiweze kupewa. Kwa kipindi hiki pia cha miezi 6, mtoto anazaliwa na akiba ya madini chuma na vitamini A. Ndio maana katika kipindi cha unyonyeshaji mtoto yule anaweza asipate tatizo la upungufu wa vitamini A na upungufu wa madini chuma kwa sababu ana akiba ya kutosha. Pamoja na kwamba maziwa ya mama yana kiasi kidogo sana cha vitamini A pamoja na madini ya chuma. Kingine ambacho cha muhimu wakati wa kuzingatia kwenye ulishaji basi ni wakati ni muhimu kuzingatia usafi. Kingine ambacho ni muhimu cha kuzingatia kwenye mlo au ulaji wa mtoto ni kuhakikisha mtoto anapewa vyakula vyenye vitamini A nyingi. Mathalani matunda ambayo yana rangi ya njano pamoja na rangi ya machungwa. Mathalani ni maembe pamoja na mapapai. Lakini pia kuna vyakula vya mboga mboga kama karoti. Kuna karoti pamoja na vyakula vile kama maboga. Lakini pia kuna maharage yaliyoongezewa au tunasema maharage lishe ambayo yameongezewa madini chuma, lakini pia viazi lishe na maini lishe. Lakini mtoto huyu pia anahitaji apate kidamu, kwa hiyo alishwe pia vyakula vyenye asili ya nyama kama maini, figo na hata nyama zenyewe. Katika umri huu pia mtoto apewe vyakula laini na aongezewe kadiri umri wake unavyosogea na mahitaji ya mwili. Lakini pia mtoto apewe chakula kingali cha moto, yani sio moto wa kumchoma, lakini kiwe cha vuguvugu. Sasa ni nini huyu mtoto anapaswa kulishwa? Ni kiasi gani cha chakula anapaswa kulishwa? Mtoto huyu akiwa na miezi 6 kamili anapaswa kulishwa chakula laini, inaweza ikawa uji au chakula kilichopondwapondwa, na anaweza akapewa vijiko viwili vile vya chakula mara mbili kwa siku. Atakapokuwa katika umri wa miezi 7 mpaka 8, huyu mtoto pia bado anapewa vyakula vilivyopondwapondwa, vyakula laini, sababu kipindi hichi mtoto huyu hana meno ya kuweza kutafuna. Alishwe angalau mara 2 mpaka mara 3 kwa siku. Kiasi anachopaswa kupewa ni vijiko 2 mpaka 3 kulingana na mahitaji yake na hata pia hamu yake ya kula. Akishafikisha miezi 9 mpaka 11, mtoto huyu bado anapewa vyakula vilivyopondwa na vilivyokatakatwa na alishwe kati ya mara 3 mpaka mara 4 kwa siku. Na katika hatua hii sasa, kwa maana miezi 9 mpaka 11, mtoto anaweza akapewa asusa angalau mara 1 hadi mara 2 kwa siku. Na pia katika kipindi hiki tunaondoka kwenye kijiko sasa, tunaanza kumpa nusu kikombe cha chai kile kidogo sana, kile cha chenye robo lita, kwa maana miezi 250, kile tunampa nusu yake. Nusu yake ni kama miezi 125. Kwa hiyo tunampa mara ngapi? Tunampa mara 3 mpaka mara 4 kwa siku. Maana kwa kila mlo mmoja anapata nusu kikombe. Mtoto huyu atakapotimiza miezi 12 au mwaka mmoja mpaka miezi 23 au mwaka mmoja na miezi 11, vyakula anaweza sasa kuanza kupewa vyakula vilivyopondwa, lakini pia na vyakula vya familia anaweza akavipata. Na ulishaji wake ni mara 3 mpaka mara 4 kwa siku. Kikombe pia kitakuwa kimeongezeka sasa, itakuwa ni kikombe kimoja. Kikombe kimoja kile chenye robo lita katika kila mlo. Kwa hiyo kama anakula asubuhi, mchana na jioni, asubuhi atapewa kikombe, Mchana atapewa kikombe na jioni atapewa kikombe. Akishafikisha umri wa miaka 2 mpaka miaka 5 atakula vyakula vya familia, na katika kipindi hiki mtoto anaweza kujilisha mwenyewe. Katika kipindi hiki mtoto anaweza kutafuna vyakula mbalimbali. Kwa hiyo katika kipindi hiki pia huyu mtoto atapewa kikombe kimoja cha chakula au zaidi kulingana na hamu yake ya kula, lakini pia apewe asusa angalau mara mbili kwa siku. Kwa maana nyingine anakuwa na milo mitano, milo mitatu mikubwa na milo miwili midogo kwa maana ya asusa. Na tunaposema asusa inaweza ikawa matunda, inaweza ikawa hindi la kuchemsha au la kuchoma, inaweza ikawa maboga na kadhalika na kadhalika. Inaweza ikawa matunda, inaweza ikawa mboga. Kwa asusa tunashauri zaidi zile ambazo zinakuwa na afya na sio zile ambazo ni tunaziita kwamba zimekuwa over processed au zimechakatwa sana. Kwa hiyo tuwazoeshe watoto kula zile asusa ambazo ni nzuri kiafya. Lakini katika kipindi hiki pia mtoto apewe madini chuma. Apewe vyakula vyenye madini chuma kwa wingi kama vile nyama, maini, figo, samaki, mboga mboga na kadhalika. Watoto wapewe matunda kama parachichi, wapewe parachichi na mafuta mazuri kwa mtoto, wapewe karanga na kadhalika. Lakini pia unaweza ukaona hivi vyakula ni gharama, kwa hiyo unashauriwa uvioteshe. Kama uko kwenye eneo la kuweza kuotesha, unaweza kuotesha na kutumia, sio tu kuotesha, kuotesha na kutumia vyakula kama viazi lishe ambavyo ndo vile vyenye rangi ya njano au orange kwa maana ya rangi ya chungwa, lakini pia mahindi lishe yale yenye njano na maharage lishe au maharage ambayo yameongezewa chuma. Hivi vyote vyakula vinahitajika kwa ajili ya kinga ya mtoto na kuongeza wingi wa damu hasa madini chuma. Lakini pia unaweza ukatumia uji ambao umeongezewa virutubishi kwa wingi kama maharage, karanga, unga wa samaki, unga wa dagaa, unga wa mlonge. Mlonge pia ni mzuri katika chakula cha mtoto. Mlonge pia unaweza ukawa na faida kadhaa ambao una madini chuma kwa wingi sana, una madini ya calcium au madini chokaa kwa wingi pia, una vitamini A, B, B2, B6 na hata vitamini C. Lakini pia una madini mbalimbali ambayo pengine usingeweza kupata kwenye vyakula vingine. Kwa hiyo kama una nafasi pia unaweza ukapanda mlonge, na uzuri wa mlonge unaweza ukakua haraka sana. Sasa kuna vyakula ambavyo mtoto anaweza akaanza kula pindi tu atakapotimiza miezi 6, kwa kuzingatia pia makundi 6 ya chakula. Kuna uji ambao unaweza ukachanganya dagaa, ukachanganya karanga, ukachanganya mboga za majani. Lakini pia katika mlo huo usisahau kumpa mtoto matunda. Mathalan twende kidogo kwenye kuandaa uji ambao una karanga, una dagaa na una mboga mboga. Huu uji unaweza ukachukua unga wako, ukachukua unga safi wa dona, kwa maana mahindi ambayo yameshasafishwa. Tunashauri umpe mtoto unga wa dona kwa sababu ule unga una virutubishi, lakini pia ni ndio mzuri kwa maana ya una virutubishi vinavyopatikana kwenye mahindi, lakini pia una madini na una nyuzi lishe. Uji huu unaweza kuandaliwa kwa kwanza kusaga dagaa na kuzichenjua au kuzichekecha upate unga safi. Hizo unaweza ukatwanga au unaweza ukablend kama una blender.